I wanna see it, see it, I wanna see it. Oh, oh, oh. I got a burning inside me. Yeah, yeah. I don't wanna cool it down, no, no, no. This thing is hotter than fire. It's to see your kingdom come, Lord, Lord, Lord. Come we fed up on the same thing. Wanna move to the realm of amazing. We wanna stop playing church and name thing. Wanna live where the glory is raining down. So much more to see. Surrender totally. We want all you got for we. But most of all we want your kingdom come, your will be done. We will get out of the way. Oh, now. Your kingdom come, oh, your will be done. We will move out of the way. Tell your neighbor, if it don't look like Jesus, if it don't smell like freedom, if it didn't drop from heaven, choreographed by the Spirit, if it don't line up with your word, make my spirit come alive. No need to apologize, just move. Oh, yeah. Look, I know you have your opinions, yeah, yeah, yeah. And I don't mean to shoot them down, but Jesus alone has dominion,
Naam, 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 Tanzania na dunia yote, God bless you everyone.
and he
Na kokote ulipo nikutakie kabisa siku njema na yenye baraka. Leo jamani, ni siku nzuri ambayo Mungu ameifanya tena na tutaifurahia na kuishangilia kama vile neno linavyosema. Huyu hapa anaitwa Dorcas Charles Makoba na kipindi ni Music Mix ndani ya Faith Victory Radio. Utakuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaenda kuenjoy muziki mzuri wenye baraka, lakini pia muziki wenye ibada. Na leo tutakuwa tuna mambo mawili matatu ya kuongea, kukumbushana juu ya vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye kazi zetu hizi za muziki na vitu vingine. Endelea kuenjoy, niko pamoja na DJ.
DJ Big Father.
Yes, thank you. Woo!
after him I will thirst, he will pray. And I don't mean to shoot them down, but Jesus alone has dominion, and he never steered me wrong. And he said, if I seek the kingdom first, and if after him I will thirst, he will pray. And I don't mean to shoot them down, but Jesus alone has dominion.
He has given me victory. He has given me victory. Oh. All the days of my life I praise you. Everything that I have now you gave to me, Baba. Lord, I say for your love I'm grateful. Yes, you love me plenty, you came to die for me. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, I am that I am. Ooh, oh, I searched around, there's no one else like you. Lion of Judah, you're the man, man, man.
God has given me
You have given me victory.
He has given me victory.
God has given me victory.
God has given me victory.
He has given me victory.
He has given me victory.
Hallelujah. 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 Come and see what the Lord has done for me. He has taken away my sorrows and now I'm free. I got me hallelujah, I got my hallelujah, power. Because of Jesus, every day that I got double, double, heavenly blessing, I am I receive. Ah, yeah. God, your grace and mercy is always to follow me. Yeah.
God has given me victory.
He has given me victory.
He has given me victory.
God has given me victory.
God has given me victory.
He has given me victory.
He has given me victory.
Hallelujah. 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 If Jesus has given you victory, come let's dance, let's give him praises now. If Jesus has given you victory, come let's dance, let's give him praises.
Ah, yeah. God, your grace and mercy is always to follow. Yeah,
God has given me
He has given me victory.
He has
Oh, my God has given me victory.
God has given me
He has given me victory.
He has given me victory.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
He has given me victory.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yep. Victory from Eben from Nigeria. Na ni wimbo ambao kwa kweli unafanya vizuri katika mitandao ya kijamii huko toka ulivyotoka wimbo mpaka leo hauboi kwa kweli na uko vizuri.
Yeah. Kabisa.
Yaani mimi nilichogundua katika uimbaji wowote au kitu chochote ambacho mtu anatakiwa kukifanya, anatakiwa awe mbunifu.
Ndio. Kabisa.
Yeah? Yeah, kwa hiyo ina maana hapo sio kama hizo nyimbo za Victory watu wengi hawajaimba. Lakini kuna namna tu aliimba afu akaita kile kionjo cha aye he has given me victory. Yaani hiyo tayari ni brand.
Yeah.
Yaani ni tayari ni kionjo fulani hivi ambacho mtu akikisikia sehemu yote anajua okay, hiki kimetoka sehemu fulani. So tunatakiwa kuwa wabunifu kwa chochote kile tunachokifanya, sio tu kwenye yani eneo lolote lile unatakiwa kubrand kitu chako kwa ubunifu, lakini usiige.
Yeah.
Hivyo tu. Kuiga sio vibaya, lakini iga kitu cha kwako, lakini kiweke katika hali ya ubunifu wa kwako ambao mtu akiona anajua kabisa hiki kitu ni cha Ima.
Yeah.
Yeah. Hivyo. Kama nikitolea mfano, nitatolea mfano nje kidogo, kama mfano wa huyu nani huyu mwimbaji wa secular anaitwa Billnass.
Yeah, nani huyo? Ndio, Billnass, Bill Nenga.
Yeah, Billnass, yeah, Billnass. Billnass ametoa wimbo wake huu wa nanili wa nini?
Sui
Ni Maokoto, sijui Maokoto.
so ule sui celebrate sijui nini.
Mimi nasema Maokoto.
Aha.
Kwa hiyo ile Maokoto, ile brand ya Maokoto imempa hela kwa sababu saizi Maokoto wanaitumia watu wengi sana na wanamlipa.
Sana. Okay.
Hadi benki wanatumia Maokoto. Ukifika ukipita kwenye mitandao ya simu hii Airtel sijui nini, wanatumia hiyo kitu ya Maokoto kama brand na analipwa.
Maokoto. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ubunifu wake umemsababishia pesa kuwepo kwake. So
Hivi neno maokoto ni la Kiswahili au mtaani?
ni kama sijui yeye nanili vipi, lakini brand ameamua kuweka hivyo. Kwa hiyo hiyo Maokoto sasa hivi inampatia hela.
Yeah.
Yeah. Na amesha sign mikataba mingi sana kutumia hilo neno Maokoto.
Tuzingatie maokoto.
Yeah, tuzingatie ubunifu pia.
Na maokoto pia.
Yeah, sure.
Yeah.
Tuendelee, tuko na DJ Big Father na hii ni Faith Victory Radio. Thank you.
Hallelujah. Because of Jesus, every day now shakara they do. Double, double, heavenly blessings that he might receive. Ah, yeah. God, your grace and mercy is always the
Iwe Satani, tinouya kwauri nemunondo weshoko tichiti hauna simba kuvakomana nevasikana vakatengwa neropa raJesu. Viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu. Naye Jesu, naye Jesu, naye Jesu, naye Jesu. Joseph munevage, Joseph munevage, Joseph munevage, Joseph munevage, Joseph munevage, Joseph munevage, Joseph mu Joseph, Joseph munevage. Iwe Satani, tinouya kwauri nemunondo weshoko tichiti hauna simba kuvakomana nevasikana vakatengwa neropa raJesu. Viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu. Naye Jesu, naye Jesu, naye Jesu, naye Jesu. Iyo nguva namata, iyo nguva namata, tinamata, namata, Jesu iwe. Para, para, para. Farira Jesu iwe. Para, para, para. Farira Jesu iwe. Tamba, tamba, tamba. Tambira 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 Jesu iwe. Makomborero, makomborero, makomborero wedu mwana. Makomborero, makomborero, makomborero na yuo Baba. Makomborero, makomborero, makomborero na yuo Baba. Makomborero, pakurwara kwangu, makomborero, pakusekwa kwangu, makomborero, makomborero, makomborero Baba, makomborero Baba, makomborero Baba, makomborero Baba, makomborero Baba.
Hii merudia, kuna kisehemu kimoja hapo nakipendaga.
Kipi hicho?
Nakomborera, nakomborera.
Makombolelo. Kiukweli mimi nilikuwa naimba lakini hata sijui maana yake makombolelo si ndo nini? Si kombolela.
Weka basi kidogo. Mimi napenda kwa sehemu kwa sababu huyu Mkulili
Eh.
ni kati ya vijana ambao nawafuatilia na ni role model wangu.
Okay.
Napenda kufanya kama anavyofanya na zaidi.
Okay. Ah, ngoja nikupe kimakombolelo hicho.
Tambira Jesu iwe.
Tamba tamba tamba.
Makomborero, makomborero, makomborero wedu mwana.
Makomborero.
Makomborero, makomborero, makomborero na yuo Baba. Makomborero, makomborero, makomborero na yuo Baba.
Okay. Makomborero, makomborero ni your blessing.
Makombolelo.
Yes, makomborero ni your blessing.
Ah, hatari sana.
Huyu jamaa ni Mzambia.
Yeah.
Nakumbuka wakati namfuatilia na wakati amejiunga na Joyous,
Ndio. Yaani wewe unamfuatilia hata kabla hajajiunga na Joyous.
kabla hajajiunga.
Anakujua huyo?
Hapana, kwa sababu nilikuwa nampenda na napenda kitu anachokifanya.
Aha. Ah.
Yes, na natamani nije nifanye naye kazi hapo baadaye.
Wacha bwana.
Yeah. Kwa hiyo wakati ameingia Joyous, huyu jamaa alikuwa anabeba speaker tu. Unajua Joyous sio kwamba yani pale mpaka wakakukubali uimbe nao.
Ushashika sana nyaya.
Umefanya saa, yani umetushikia sana pochi.
Shatumwa maji sijui nini eh.
Si ndio? Yani hapo alikuwa anabeba zake speaker, anapeleka, anafanya hivi, yani yuko tu pale anafanya kazi.
Ana makombolelo yake tu kichwani.
Yani yuko hivyo.
Haongei.
Ametoka Zambia huko, ni kijana ambaye alitoka Zambia, alikuwa anafanya huko na akafika pale Joyous hivyo. Na mpaka namfuatilia, ilikuwa wimbo wa Namata ulitoka, ilikuwa ni mwaka ngoja niangalie, kama miaka 8 hivi nyuma iliyopita.
Ndio. Iliyopita nyuma, ya, nakumbuka pia.
Yes, miaka mingi sana. Nilikuwa binti mdogo sana. Nilikuwa binti mdogo sana.
Ya.
Miaka 8 ilikuwa ni 2015. Yes, 2015. Nilikuwa form 2. Form 2 kama sio form 1. Na 15, yes.
2015. Ilikuwa form 2.
Nilikuwa form 2.
Umejitahidi. Umejitahidi sana.
No. Sikuwa form 2. 2015. 2015, 15, 15 hapo nilikuwa nimemaliza chuo, nilikuwa nimemaliza shule.
Shule gani sasa?
Nilikuwa nimemaliza shule, nilikuwa nimemaliza chuo, yes. Nilikuwa nimemaliza chuo. Yeah. Kwa hiyo nikawa napenda kumwangalia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo anafanya vizuri sana sana. Makomborero maana yake ni your blessing, your blessing. Mata maana yake ni kucheza, ni kucheza, kumchezea Bwana, kumwimbia Bwana.
Iko ni Kizambia au South Africa?
Ni Kizambia amemix na nina zuri kidogo, lakini nyingi ameimba za nani za Zambia.
Okay.
Yes, hii ni Joyous Celebration na huyu anaitwa Mkulili Bebe. So endelea kuenjoy muziki mtamu.
Nemunondo weshoko tichiti hauna simba kuvakomana nevasikana vakatengwa nero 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 nero.
Oh Baba, pokea sifa, eh.
Inanipitilia, Omega I, you started and you finished, mimi nakushukuru, niseme ae, maajabu umefanya, ae, inanipitilia, Omega I, you started and you finished, ninakushukuru, From day one, God, you were present, I could feel it, I can see you've turned my life around. Unanipigania, kila siku nimeishi kwa neema, kwa neema, kwa lakini ni mpaka kwa neema. I believe it's my season. God, you made a way, and my faith will say, wewe ndio kimbilio langu, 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 pokea sifa, Mfalme upewe sifa. You deserve the glory and the honor, Baba. Every time I run to you, you deal my matter. You turn them blessing to a miracle, I praise you. Kama sio wewe, I don't know where I go be. Your love is incredible. Your promise unbreakable. Your grace immeasurable. Ah, kila siku nimeishi kwa neema, kwa neema, kwa lakini ni mpaka kwa neema. Yeah. Niseme ae, maajabu umefanya ae, inanipitilia Omega ae, you started and you finished ae, ninakushukuru Niseme ae, maajabu umefanya ae, inanipitilia Omega ae, you started and you finished ae, ninakushukuru Kimbilio langu, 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 wewe ndio kimbilio langu, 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 wewe ndio kimbilio letu, Baba yangu, wewe ndio kimbilio langu, langu, langu,
Wewe ni kimbilio langu kutoka kwa Deborah Lukalu, amemshirikisha Kedrick Kaseba. Na nimemwona kama nani humo ndani.
Nani huyo?
Anaitwa huyu anaimbaga sana na Deborah kwenye wako wote katika ile nanili hiyo lebo ya maajabu, yes.
Lebo Maajabu Mike Kalambay au nani?
Ya Karambai namzungumzia, yes.
Okay.
Mimi jina lake waga kidogo linaninilia.
Yeah, sisi wa Kongo ndo tunaelewa.
Basi sawa. Hiki jamani, hii ni music mix na huyu hapa anaitwa DJ Big Fat. Anaendelea kutupa mambo mazuri kutoka hapa hapa. Endelea kuenjoy.
Kimbilio ni wewe Baba, muweza yote, asante.
Trendybeats.com.
Walls are falling down right before me. I pray for this moment, and now I receive it. I put my confidence in who goes before me. He said it is finished. I'm fighting from victory.
Oh my Abba, oh my loving Father. Ain't no get it things we go fist up to make me doubt ya. Your name is a strong tower, my God. I never have to watch my back. I know you take care of that. 'Cause even in my darkest hours, I know my God has got a light to pour. And I don't fear no more. Together we could date through any tide. Now your love, it don't take me to many heights. Oh, my daddy, I just wanna make you happy. I just wanna be your party. You already won the victory when I look around.
Walls are falling down right before me. I pray for
Limo Breze amemshirikisha Elia Limebia. Elia Limebia.
Mm.
Lakini DJ Big Father unampenda Limo Breze. Ni ndugu yako?
Itakuwa
Yaani unapiga nyimbo zake kila kipindi na yani unampa ya time.
sisi Wanigeria, si unajua sisi Wanigeria tunapenda kusapotiana.
Ah, yeah, naona utafika mbali.
Eh. Ya na kitu
Unajua yeah, hivi ni kwa nini kwamba Watanzania hatupendi kujiuliza maswali magumu? Unahisi ni nini?
kwamba
Hatupendi kujiuliza maswali magumu.
hatupendi kujiuliza.
Yaani hupendi kufanya kitu kigumu, yani hupendi kujiuliza swali gumu, hupendi kukutana na kitu kigumu ambacho yani kikakupa challenge then ukakifanya then ukasema wow.
Kwa nini unapenda shida?
Kwa sababu mimi naamini kwamba huwezi kufanikiwa bila kupitia changamoto. Yaani hata leo tunaona watu wamejenga magorofa na nini, ukikaa nao chini wakusimulie sio jambo rahisi.
Kwa unataka kuniambia kwamba Nigeria wanafanya nini hapo kwenye swala la ugumu?
Kwenye swala gumu nataka nizungumzie kwamba yani wana vitu ambavyo wanafikiria sana, yani ndio maana wanapata vitu vizuri.
Ndio maana wanapata vitu vizuri. Wewe hujawahi kusikiliza mangoma ya Kitanzania mazuri wewe?
Yapo, lakini nyingi wana copy. Mimi naamini hivyo.
Wewe unajua Nigeria wanapata wapi vitu vyao hivyo?
Sijui, lakini
Sasa uwaulize, kumbe nao shangaa tukopi sisi.
hapana, sio kweli. Sio kweli Ima sio kweli.
So
Ndio maana mimi nimekuuliza kwa nini watu wanapenda yani sisi hatupendi kufanya sisi hatupendi kufanya kazi. Yaani ukiangalia sana sana Waafrika sisi ni wavivu wa kufikiria.
yeah, Nigeria ingine ikiwepo au Nigeria wazungu wale.
No, Nigeria ndio nchi ambayo imetupita kiuchumi Afrika nzima.
Mm.
Unajua hilo?
Inategemea pia.
No, unajua kama Nigeria ndio nchi ambayo imetupita uchumi Afrika nzima.
Najua. Najua.
Ndio nchi yenye uchumi mkubwa Afrika nzima. Do you know that?
Najua.
Sasa wewe umewapita nini Nigeria? What that?
Mambo mengi.
No. You never do that. Aje uchawi hujawazidi wewe.
Kwa mimi mchawi.
No, I just say that. Jamani, tulikuwa tunajadili tunahisi kama tuko kwenye interview. This is Faith Victory Radio na huyu hapa ni DJ Big Father. Tunaendelea kuangalia tufanye nini ili kuweza kutokana na hali ya kuto copy vitu sana sana hasa hapa nchini Tanzania.
Yeah.
Hiki ni kipindi cha Music Mix, endelea kuenjoy.
My challenger knows that it is over once I call you. At the mention of your name, the host of heaven comes true. Like David prayed on King Goliath, I exceeded expectations. Don't running, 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 running.
Henry So. Blessed. Nah. The Lord is my shepherd, so me I know they want nothing. He supplies my needs on a daily. I know fit to beg nothing. Oh Lord, Uroro in my head, oh. Omo, I dey dream glory. If you dey listen to the song, oh, then you got to give God all the glory. Oh, Lord. Run, come run this race. Making a go, they contemplate. Oh. Jesus, not the way. Oh, no, no, no. You no gonna to pay. Everything available, all by His grace. So whenever they ask you, tell them, say, oh, I'm blessed, oh, I'm blessed. Tell them I'm blessed, oh, I'm blessed. Hey, I'm blessed, oh, I'm blessed. So blessed, oh, I'm blessed. Hey, no, no, no.
You will experience all these blessings. Your towns and your fields will be blessed. Your children and your crops will be blessed. The offspring of your herds and flocks will be blessed. Your fruit baskets and bread boards will be blessed. Wherever you go and whatever you do, you will be blessed.
May the Lord bless you. Make His face to shine on you. May the Lord keep you and give you peace. Oh Lord, oh, eh. So make you be like the tree planted by the rivers of water. Yeah. Your water no go dry and money no go lack. Oh, oh God. Oh. When you go, you go see favor. When you come, you go see blessing. Everything you touch go turn to gold. Oh. Everything you do go prosper well. Oh. When you go, you go see favor. When you come, you go see blessing. Everything you touch go turn to gold.
Henry Soul, na huyu pia ni Mnigeria jamani.
Yeah. Yeah.
Jamani wa Nigeria nyie.
Yeah. Yeah.
Mimi natamani kuimba kama, nataka niimbe style zao.
Jifunze kwangu.
Lakini nawaza nifanyeje, kwa sababu mimi naamini mimi ni mwimbaji mzuri.
Najua.
Lakini mimi nina shida moja. Sijui kutunga nyimbo.
Basi wewe ni mwimbaji mbaya.
Hapana, sio kweli. Nilikutana na professional mmoja aliniambia kwamba sio lazima kama unajua kuimba utunge nyimbo.
Sasa wewe ulikuwa unasema Tanzania, na wewe ndo mmoja kati ya Watanzania ambao wanataka watulie sisi tunge nyimbo, eti wewe ndio wewe ukaimbe tu.
No. Sijaenda huko, hapana, hapana. Mimi sasa hapa niko kwenye professionalism. Kwamba hivi unaweza ukatungiwa nyimbo, na hiyo ndio professional. Kwa sababu waimbaji wengi wanaimba vizuri hawajui kuandika nyimbo. Sawa. Tukiachana na masuala ya Roho Mtakatifu. Sawa, tukizungumza masuala ya Roho Mtakatifu unaweza ukapata chorus na ukapata verse ukaandika. Kwa sababu mimi mwenyewe nina ile kawaida ya kuwa, kwa mfano kama niko kwenye deep hivi nimelala au niko kwenye meditation fulani, niko na tafakari, huwaga tu nyimbo inatokea from nowhere.
Ila uiandiki.
Naiandika na irekodi, why not? Kwa sababu mimi naamini katika kalamu. Yaani kitu chochote tu kufanikiwa lazima uwe umekiandika kwenye notebook au umekisave.
Okay.
Yaani ili ndio sio rahisi kusahaulika. Sasa unapopata kitu then ukiandiki, wewe ni kiazi. Ndio maana tunatakiwa uwe na notebook unatembea nayo, uwe tuna simu zako unaandika, write down. Kitu chochote ambacho kinakuja kwenye mawazo yako ndicho ambacho Roho Mtakatifu amekupa saa hiyo. Sio kwamba eti wewe umepewa tu wazo, yaani umejikuta tu umesimama sehemu ukaona hapa kuna fursa ya kuuza karanga. Hilo ni wazo bro. Write down. Yeah, anzia hapo, andika chini afu utoke hapo uende sehemu nyingine.
Mbona anasema Doli?
Sasa no, mimi nimeongea tu na ya kwa niaba ya Tanzania wote na wewe hapo ima.
Kwa niaba ya Tanzania wote. Ah, okay. Ah.
Maana unaonekana hauwezi hauna utaratibu wa kuandika vitu ambavyo una ndio kuna siku juzi juzi hapa tulikuwa kwenye ibada nyumbani kwangu tunaomba.
Mimi naandika vitu hapa, nyewe naandika ulichonisema leo.
Ibada ya seli jioni ile nini before kulala. Wakati tunaomba nikaa mimi nasikia kuimba ndani wimbo fulani hivi, nikawa nauimba, nikaacha kuomba, nikawa naimba huo wimbo.
Ndio.
Nikasema okay.
Yeah.
Nikachukua nikachukua simu yangu nikafungua, nikawa naimba chini chini kwa maombi yanaendelea, ili nisije nikasahau.
Ukase
Nikamwambia Roho Mtakatifu nikumbushe, hata kama yani nikumbushe huu wimbo, kwa nimeusave humu kwenye simu. Nikasema huu wimbo nitampa rafiki yangu mmoja tuongee naye niimbe, alafu then tujaze nyama.
Okay.
Ya, kwa sababu mimi naamini katika umoja, katika kushirikiana, watu wawili watatu tunatoa kitu kizuri.
Uvivu ndo unapoanziaga hapo lakini.
No, so vivu. Mimi mpaka nimefanya vile, nimefanya kitu cha maana. So jamani, endelea kuenjoy. Hii ni music mix na huyu hapa anaitwa Dorcas Charles Makoba.
Damu yake iliyomwagika imeshinda hukumu yote, imeniweka huru tele, ninaimba nimesamehewa, ameniweka huru tele, ninaimba amenisamehe. Utakatifu na umungu alivua, kakubali kufunua kile kitabu, akatafuta aliyepotea, huyo ni mimi niliyemsulubisha. Akatafuta aliyepotea, huyo mimi niliyemsulubisha. Nyaraka za mashitaka zilikuwa nyingi, Babiloni yote ikajua jina langu, ila baada Kifo chake, damu yake Yesu ilishinda hukumu. Ila baada ya kifo chake, damu yake Yesu ilishinda hukumu. Damu yake iliyomwagika imeshinda hukumu yote, imeniweka huru tele. Ninaimba, ameniweka huru tele. Ninaimba, ameniweka huru. Yesu wangu huru. Sikiliza we mlima nikwambie, nimesimika bendera ya ukumbusho, nitarudi nikushuhudie,
Naam, huyu anaitwa Israel Mbonyi.
Israeli huyo.
Anaimba maisha yake kwamba Mungu amebadilisha maisha yake, amempa jina jipya.
Sana.
Hata wewe naye unaweza Mungu akabadilisha maisha yako akakupa jina jipya. Ili uwe wewe na ili ujipate, unatakiwa kujiambia kwamba sikuwa mimi. Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana tunapotakiwa kuwa ni kwamba Mungu anataka sisi tubadilike. Na ili Mungu anataka sisi tubadilike, kubadilisha huo unaanza na wewe.
Kabisa.
Na ndio maana katika hata dhambi nyingi, hata dhambi ya uzinzi, anasema dhambi ya uzinzi huwezi kuishinda kwa kuiombea.
Kabisa.
Huwezi kuishinda kwa kuikemea. Huwezi kuishinda sijui kwa kufanyaje. Yaani dhambi ya uzinzi ni kurun.
Kimbia.
Yaani run.
Tena, tena.
Kwa sababu hii kitu yani huwezi kuikwepa. You have to run. Kwa hiyo
Hapo inaonekana dhambi kubwa sana. Mpaka unaambiwa ukimbie. Maana kwenye uongo uambiwe. Ila hapo.
Sasa uongo si kitu ambacho tu wewe mwenyewe umekiamua kusema, ni dhambi ndio.
Kwani si dhambi jamani, Doli, si dhambi.
Sasa ndio hiyo, kuna dhambi zingine ambazo kuziepuka ni rahisi.
Kwa kuna mizambi mikubwa afu kuna vizambi.
Dhambi ni dhambi according to the Bible. Dhambi ni dhambi.
Sasa ndio maana nakwambia hiyo ni hatari hiyo.
Lakini hiyo unatakiwa kukimbia. Wewe Yusufu alikimbia.
Hatari.
Alirun. Ina maana Yusufu asinge run angeshadondoka na yule
Yaani Biblia ingekuwa inaandika vitu vingine pale kwamba Yusufu bana alipita pita lakini bana.
vitu vingine saizi, yes, alipita pita lakini bana hapa ni, lakini alikimbia mbio.
Yeah.
Ya, hiyo ndio iliweza kumsaidia. Kwa hiyo hata Mungu anatusamee, lakini lazima kuna vitu vingine sisi wenyewe Mungu kupitia Roho Mtakatifu na nini, lakini sisi wenyewe mabadiliko yaanzie ndani yetu. Huyu anaitwa Israel Mbonyi, alikuwa anasema Mungu amemsamehe, na tunaamini Mungu anasamehe na Mungu ni wa rehema. Anamsamehe kila mmoja mmoja ambaye anaona kabisa hapa ame nini, amemesa, lakini Mungu anakusamehe. Maana amesema katika neno lake kwamba ameweka msamaha ili yeye aogope. So usiogope kwa hilo ulilolifanya wala hilo unalolipitia. Jua kabisa Mungu anasamehe na anaweka na anafuta kila kitu na anakubadilisha jina lako. Anakupa jina jipya. Wewe ambaye uliitwa kahaba mwanzoni, wewe ambaye uliitwa jambazi, wewe ambaye uliitwa umeshindikana, wewe ambaye uliitwa huyu ni mkosi, wewe uliitwa mvuta bangi, wewe uliambiwa huyu tena hamna kitu hapa.
Yeah.
Mungu anabadilisha jina, anakupa jina jipya. Endelea kuenjoy music mix.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona, nimeuona.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
Hey, nimeuona.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
Kweli nimeuona
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
mkono wa Bwana.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
Ukiniinua, ukinivusha, ukinipigania katika magumu. Mkono wako Bwana umenilinda na mtego wa adui na kila saa. Nilipochoka na kukata tamaa, mkono wako umeninua tena. Hivyo ninayo sababu Wala kujigamba, ni mkono wako Bwana umefanya haya. Nimeuona,
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
kweli nimeuona wa Bwana, oh, nimeuona mkono wake Bwana, nimeuona mkono wa Bwana,
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
Kwenye maumivu Yesu anajibu, wacha ni msifu, he, nimeuona. Sina wasiwasi tena, ananipendaga sana, kesho atatenda tena, nimeuona. Ananikokota kokotaga, mkononi ananishikaga, kwenye mema ananiwekaga, oh, nimeuona. Ananichukua chukuaga, mgongoni ananibebaga, kwenye mema ananiwekaga, nimeuona. No, no, no.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
kweli nimeuona.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
Yesu amenitendea, amenifungua,
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
kweli mkono wa Bwana nimeuona kwenye tabu yangu.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
Hatari Dorian ni hatari humu.
Ananishikaga, ananiweka hapa. Watu wanasema mimi sijui nini nini. Huyu anaitwa Malkia wa nyimbo za Injili.
Alafu ukishasema Malkia utakiwa bane sauti cha hivi. Malkia ni kama simba.
Malkia.
Ya, kama hivyo. Huyo ni Malkia Rose Muhando.
Malkia Rose Muhando pamoja na Joel Lwaga, huyu Mnyakyusa mmoja hivi
Yeah. Mimi nampenda sana Rose Muhando kwa kuona. Nimemfuatilia sana Rose Muhando kwa muda mrefu, anaona vitu vingi. Rose yuko na mkono, lakini Rose huyu huyu kabebwa, kamuona Mungu akicheka.
anabebwa.
Aliponichosha sasa, aliona nyama choma huko mbinguni.
Si ndio mbinguni?
Hivi Rose anatuchukuliaje?
Alafu juzi anakwambia kuna wimbo wake ameutuma kama mipasho hivi.
Yeah,
Sijui nini mtupilie huko bwana, achana naye sijui nini.
Vitu fulani hivi.
Ameweka amevaa madela madela fulani. Nimemwona Rose katika ubunifu. Yaani sio kwamba yeye anataka sijui weje.
Yeah.
Mimi nilichokisoma kwake ni kwamba anatakiwa kila siku anapoonekana Rose. Yaani kila mtu ashangae, hey, kumbe inawezekana.
Mpya. Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye hii nyimbo amekuwa mbunifu.
Mbunifu. So afu sio tu nyimbo, hata anavyoingia. Hata akishirikishwa soma hapa. Joel Lwaga kaza kapoa poa.
Ukiona huyu
Alivyokuja Yesu nini nini.
huyu si ndio?
Yaani karibu vyote vilivyo.
Yeye anaweza, ananishikaga. Ndio. Okay, endelea kuenjoy music mix na Faith Victory Radio.
Siwezi bila wewe Mungu, siwezi bila wewe Baba, siwezi bila wewe Mungu, siwezi bila wewe Baba. Uliniumba niwepo, nashukuru nipo Baba, ila ombi langu ninaomba unilinde Mungu we.
Uliniumba niwepo, nashukuru nipo Baba, ila ombi langu ninaomba nitetee Mungu we.
Matatizo ya dunia, shida za dunia, bila we
Tawezaje dhiki za dunia, tabu za dunia bila we?
tafanyaje? Kiwa lile nilishinda, hata ili nitavuka. Ni lazima nishinde, lazima nivuke katikati ya maadui zangu, tena kwa kelele, kwa kuwa vita si yangu, ni ya kwako Mungu wangu. Umewaruhusu wapigane na mimi, maana umejua nitashinda. Amewaruhusu wapigane na wewe, maana amejua watashindwa, ila bila wewe siwezi, bila wewe Mungu
Kilala nalilinda we. Tena hofu sina, hata nikitembea utaniona we. Nikilala unanilinda, mambo yangu wayajua wewe.
Mtetezi wangu ni wewe, kimbilio langu ni wewe.
Unayejua maisha yangu kabla sijazaliwa, unayejua ndoto zangu kabla sijatimia.
Ni mwenyewe utanitetea Baba, tena mwenyewe utanishindia Baba.
Matatizo ya dunia, shida za dunia bila we, dhiki za dunia, tabu za dunia bila we.
Nawezaje? Tafanyaje? Kiwa lile nilishinda, hata ili nitavuka. Ni lazima nishinde, lazima nivuke katikati ya maadui zangu. Tena kwa kelele, kwa kuwa vita si yangu, ni ya kwako Mungu wangu. Umewaruhusu wapigane na mimi, maana umejua nitashinda. Amewaruhusu wapigane na wewe, maana amejua watashindwa. Bila wewe Mungu siwezi.
Bila wewe Baba siwezi.
Bila wewe wapigane na mimi, maana umejua nitashinda.
Hii mimi utashinda. Ameruhusu wapigane na wewe, maana najua utashinda.
Siwezi.
Ah.
Bila wewe Baba siwezi.
Mimi siwezi bila wewe. Huyu ni anaitwa nani huyu dada?
Ikupa Mwambenja.
Ah, Ikupa, yes. Ikupa Mwambenja pamoja na Christina Shusho.
Hii Mbeya ye?
Yeah, huyo ni Mbeya.
Mbeya. Hivi kwa nini Mbeya ni mwa?
Nafikiri ni identity yao.
Kwa ungekuwa kule ungekuwa Mwadoli.
No, so Madoli. Labda baba yangu alikuwa anaitwa labda Mwa Makoba.
Mwa Big Father. Mimi hapa Mwa Big Father.
Mwa Big Father. Hivyo lakini huyu ni Ikupa pamoja na dada yetu Christina Shusho ambao wamefanya vizuri katika wimbo wao na walikuwa wamependeza sana kwenye hiyo shooting.
Oh yeah?
Nilipenda shooting, ni nzuri sana sana. Mimi naamini ili kuwa wewe unatakiwa kwanza ujikatae. Yaani ili ujipate, jikatae.
Kwa kuku wewe.
Ili uwe wewe itabidi kwanza ujikatae, yani uwe mtu ambaye hujawahi kuwa.
Kabisa.
Yaani kama hivi unaona mimi Dorcas hapa, ili nifanikiwe lazima kwanza nijikatae. Nisiwe Dorcas sasa hivi.
Uwe nani sasa?
Yaani niwe mtu mwingine.
Kama
Yaani niwe mtu mwingine kwamba niongeze bidii.
okay, hapo nimekupata.
Yes. Yeah. Niongeze bidii katika kile ambacho nakitamani nikifikie. Mwandishi mmoja anaitwa Brian Tracy alikuwa anasema kwa Kiingereza kwamba anasema to achieve something that you have never achieved before, you must become someone you'll never been before.
Yeah, you too, you too.
Yes, huyu anaitwa Brian Tracy. Kwa hiyo yes, kwa hiyo yani in Swahili anasema kwamba ili kupata mafanikio ambayo hujawahi kuyapata kabla, ni lazima uwe mtu ambaye hujawahi kuwa kabla.
Kabisa.
Yes. Yaani kuwa kabla kwamba wewe kama ulikuwa unalala sana 24/7, unalala unasema una kazi, unalala muda mrefu, ufanyi kazi, ufanyi nini. Kwa anamaanisha kwamba ili ufikie mafanikio hayo, punguza kulala, punguza kujiahidi, kujihurumia, punguza kujiahidi vitu, kuahidi kwamba leo mimi nitaamka nitafanya 1 2 3 afu huwezi kufanya.
Yeah. Alafu hamna kitu.
Hamna kitu unafanya. Leo mimi nitaamka ba nitafua nguo. Unajua vitu vingine nidhamu inajengwa pale nyumbani unapoishi.
Kweli kweli.
Sababu kama unaamka unasema naamka leo nitafua nguo, afu unaamka mpaka saa 8 hujafua. Ina maana wewe hilo wewe mwenyewe tu umejisaliti kwamba okay, umejidanganya mwenyewe.
Umejidanganya yani. Yeah.
Kwa hiyo yani so you cannot go, you cannot move. You cannot move.
Yeah, sure.
Yeah, jamani, kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Mpaka wakati mwingine na siku nyingine tena katika hii Music Mix, usiache kuungana pamoja na sisi hapa hapa Faith Victory Radio. Huyu hapa anaitwa Dorcas Charles Makoba, nilikuwa pamoja na yes.
DJ Big Father.
Nyuma ya kamera tuna Emmanuel, lakini pia tuna Gershom, tuna Isaiah director, lakini pia tuna John engineer. So tunawatakia siku njema yenye mafanikio, lakini hatuwezi kuwaacha hivyo hivyo. Tunawaacha na hiki kibao, endelea kuenjoy hadi wakati mwingine. Bye bye.
Bye.
I got peace that makes no sense. I still got joy in chaos.